E bana, leo tumeitana hapa kwa ajili ya kuendelea kujuzana. Juzi tulikutana pale Ubungo Plaza, siku ambayo tulikuwa tunazindua msimu wa Ndondo Cup, msimu wa sita kwa mwaka huu wa 2019 ambao uliendana na zoezi la kupanga makundi, na siku hiyo pia ikatangazwa siku rasmi ya uzinduzi wa michuano kwa mwaka 2019 ambayo ni siku ya Ijumaa tarehe 7 mwezi huu wa 6 mwaka 2019 kwa mechi kali sana kati ya wanaita Keko Derby. Ni Keko Furniture, timu ambayo imeshiriki kwenye mashindano ya Ndondo Cup kwa miaka yote 6 na mafanikio makubwa iliyoyapata ni kushika nafasi ya 3 katika mashindano ya msimu wa 4. Wanacheza na timu ya Toroli FC, ni timu mpya kabisa, ingizo jipya mwaka huu, na inaweza ikashangaza vile vile kwa sababu sisi sote ni mashahidi. Kwa miaka yote tumeshuhudia timu ambazo zimekuwa zikiingia kwa mara ya kwanza zikileta changamoto mbalimbali. Mfano tu ni timu ya Manzese United ambayo mwaka jana iliingia toka kwa mara ya kwanza ikaanzia kwenye hatua ya awali na ilifanikiwa kwenda mpaka fainali na ikabeba ubingwa, ikawa bingwa. Kwa hiyo Toroli wanaingia kwa mara ya kwanza. Ukienda maeneo ya Keko, ile barabara ya si barabara jina naweza kali nimelisahau pale kwa wale wanaotengeneza zile furniture, imetofautisha upande wa kulia ndio Keko Toroli na upande wa kushoto ndio ilipo timu ya Keko Furniture. Kwa hiyo ni mechi ambayo inakutanisha timu mbili ambazo zinatoka eneo moja. Mara nyingi mechi za namna hii huwa zinakuwa na mvuto wa aina ya kipekee kwa sababu zinakutanisha watu ambao wanaishi pamoja, wanafanya kazi pamoja na wanapiga story, wakati mwingine wanatoka kwenye familia moja, lakini inapokuja ile event inawatofautisha. Unakuta huyu anaipenda timu fulani na huyu anaipenda timu fulani, kwa hiyo wanakwenda uwanjani kuzishabikia timu zao. Kwa hiyo siku ya Ijumaa napenda kuwakaribisha mashabiki wote wanaopenda mpira wa miguu kwenye uwanja wa Chuo cha Utalii almaarufu Bandari Tandika, maeneo ya Mwembe Yanga pale ndio mechi ya kwanza itapigwa, na baada hapo tutakwenda uwanja wa Kinesi siku ya Jumamosi kwa mechi kati ya Mam Farmers na timu ya Misosi FC ambao Misosi ni mabingwa wa mwaka 2017. Magomeni Ice Cream Center ni mmoja kati ya madistributor wakuu wa bidhaa za Bakhressa, kwa maana ya hivi ambavyo tunaviona hapa mbele yenu. Na mwaka huu kwenye Ndondo Cup leo hii natangazia Watanzania wapenzi wa soka kwamba vinywaji rasmi vya msimu wa Ndondo Cup ni vinywaji kutoka Bakhressa Food Products. Kwa upande wa Ndondo Cup tumezoea kwamba kiingilio cha kawaida ni shilingi 2000. Ukilipa buku mbili unaingia uwanjani kwa kushuhudia mechi. Kwa mwaka huu tumeona kama sehemu ya kuongeza thamani kwa mashabiki wanaokuja kwenye viwanja vyetu, pamoja na kutoa shilingi 2000, pia kutakuwa na kitu kingine cha ziada. Shabiki akilipa shilingi 2000 atapata na kinywaji kimoja kutoka miongoni mwa hivi vinywaji ambavyo mnavishuhudia hapa mbele yenu. Kwa hiyo hii ni taarifa njema kwa mashabiki wanaopenda football katika mkoa wetu wa Dar es Salaam hususan, na bahati nzuri katika msimu ambao hakuna mashindano ya aina yote ya mpira wa miguu yanayofanyika hapa nchini. Tupo kwenye kipindi cha mapumziko. Ndondo, huu ni msimu wa Ndondo Cup. Na sio kwenye vilabu tu. Kuna wachezaji ambao pia wamefika mpaka kucheza level ya timu ya taifa. Mfano kuna mchezaji anaitwa Ali Mtoni, almaarufu kama Ally Sonso, nahodha wa timu ya Lipuli. Amekuwa regular sasa hivi kwenye kikosi cha timu ya taifa, hasa baada ya kuja kocha Emmanuel Amunike. Huyu ni mchezaji ambaye Ndondo Cup ya mwaka 2015 amecheza Kauzu toka mwaka 2014, ndio timu yake Kauzu, na akiwa nahodha wa Kauzu. Mwaka 2015 akacheza fainali na Kauzu, 2016 akacheza fainali na Kauzu. Mwaka 2016 tulitengeneza utaratibu wa kukusanya wachezaji bora wa mashindano ya Ndondo. Miongoni mwa wachezaji wale alikuwa ni Ally Sonso, Alikuwa ni Yaya Zaid alikuwepo, alikuwepo Idi Nado ambaye yuko Mbeya City, ya Zaidi sasa alicheza Azam, sasa hivi yuko Egypt, na Ally Sonso ambaye baada ya kutoka pale alikwenda Lipuli ikiwa daraja la kwanza, baada ya ile timu kuiandalia mechi kadhaa za kirafiki na timu za ligi kuu wakati huo zinafanya pre-season. Kwa naye wakaondoka. Wachezaji kati ya wachezaji 30, wachezaji 25 wote walikwenda vilabu vya ligi kuu na daraja la kwanza. Na baada hapo kuna wengine wengi tu ambao hawapo kwenye rekodi zetu, au tunataja wachache ambao at least wameweza kuwa outstanding na watu wamewaona. Kevin Kiduku Sabato, huyo ndo hata juzi nakumbuka alikuwa alinipigia simu akawa ananiambia, bwana vipi pasipoti hizi, pasipoti za sasa hivi zina kikomo, nafikiri ni tarehe ngapi?
Juni 2020.
Ni mwaka huu, mwezi wa 6 ndo zina
Januari moja mwakani. Januari mwaka ujao.
mwakani, sio? Kwa hiyo amenipigia naomba kumfanyia process ya kumbadilishia pasipoti mpya. Kwa nini? Ni kwa sababu sisi ndo tulimtengeneza passport ya kwanza baada ya kuwa ameitwa national team. Umeelewa? Umeelewa vizuri eh? Na Ally Sonso baada ya kuwa national team anakwenda, Mungu akimjalia akaenda AFCON, hata kuwa kauzu, mashindano yanaendelea. Ameenda Tandika kwenda kuwachangia hii timu iendelee, kwa sababu yeye hatakuwa na nafasi ya kuchangia kama mchezaji, amewachangia kiasi cha pesa, yanaendelea na mambo yake mengine. Kwa hiyo hiyo ni moja ya mafanikio. Lakini kingine,
Karibu.
Asante sana. Mimi naitwa Ibrahimu Wasome. Kama alivyozungumza Shaffih Dauda, mashindano ya Ndondo Cup kama yalivyo na uhalisia wake kwamba haya ni mashindano ambayo yako tofauti sana tena sana tena sana. Kwa hiyo kama mwakilishi wa Bakhressa upande wa usambazaji Magomeni Ice Cream Center, tunapenda kuambia kwamba watu watakaofika pale kutakuwa na bei maalum ya ndondo. Kwa hiyo bidhaa za Bakhressa zitauzwa katika bei nzuri sana ambayo kila mtu akifika ataweza kupata bidhaa zetu, na kama mnavyojua bidhaa za Bakhressa zimetengenezwa katika standard ambayo kila mtu anajua ni quality product za quality ya hali ya juu kabisa. Tutakuwa na ice cream ya ukwaju mule, tutakuwa na maji ya Bakhressa, tutakuwa na soda za aina mbalimbali za Bakhressa. Kwa hiyo nipende kuchukua fursa hii kuwaambia Watanzania kwa ujumla, wakazi wa Dar es Salaam na maeneo ya karibu, wafike kwa wingi katika viwanja ambavyo Shaffih Dauda amevitaja, kiwanja cha Kinesi pamoja na Bandari.
Kinesi Sinza Shekilango na Bandari
Bandari iko Temeke, Kinesi ipo Ubungo.
Ubungo.
Wafike kwa wingi na mashindano ya ndondo pamoja na radha zote zilizokuwepo, lakini kwa na kile ile kitu jinsi watu wanavyoshangilia. Kwa kweli mwaka huu tunategemea Bwana Shafiki, tutaona Shafii, tutaona staili nyingine mpya za ushangiliaji. Kwa hiyo mimi nichukue fursa hii kuwakaribisha Watanzania kwa ujumla, na kwa wale ambao watakuwa wamesikia na kutoka katika ndondo na wakahitaji kuja kununua wakashindwa kufika kwenye viwanja, wanaweza wakaja hapa Magomeni Mapipa, mtaa Dosi, watapata kwa bei ya jumla, bei zile zile ambazo zinatumika kwa Ndondo Cup.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, udaku, michezo, maisha ya wasanii na mengineyo ya kufurahisha. Subscribe Kidani Stars kwenye YouTube channel.